Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa An-Nur Online TV, tukiwa katika ukumbi wa Lamada jijini Dar es Salaam. TAQWA, taasisi ambayo inasaidia watoto mayatima wakiwa majumbani, leo wamezindua rasmi iftar. Wanapata kupokea misaada mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali, ili mradi tu wale watoto ambao waliokuwa majumbani wapate na wao kufarijika, waone kama sawa na wengine. Lakini pia tutapata kukaribishwa kwa mwezi mtukufu wetu wa Ramadhani unaokuja. Tutapata chakula cha roho. Tutapata chakula cha roho kutoka kwa watu wa mada mbalimbali. Utapata kuona watu wa mada hawa wakielezea jinsi gani tunaweza kwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na jinsi gani tujiepushe na jinsi gani mambo yote yanatakiwa tufanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikukaribisha tu mtazamaji kupata kujua mambo mengi yanayoendelea kutokea hapa Lamada jijini Dar es Salaam, ili mradi tu na wewe upate faida kinamna moja ama nyingine. Naitwa Nasra Pembe, tuwe sambamba mwanzo hadi mwisho.
Jina langu naitwa Salha Mohamed Kassim, ni mkurugenzi mkuu wa TAQWA Orphans Trust Tanzania. TAQWA Orphans Trust Tanzania ni taasisi inayoshughulikia kuwahudumia mayatima wanaoishi majumbani, home-based orphans. Taasisi hii inashughulikia watoto katika mambo makubwa matatu: kuwapatia chakula, kuwapatia huduma za afya na pia kuwapatia huduma za elimu. Sasa leo tuko hapa kwa ajili ya kongamano maalum. Kongamano hili limeandaliwa na taasisi ya TAQWA Orphans Trust Tanzania kwa malengo mawili makubwa. Lengo la kwanza, kukumbushana, kupeana imani, kupata chakula cha roho kwa ajili ya kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi huu karibu utaingia inshallah. Kwa hiyo ni kuzipeleka juu imani zetu kwa kusikiliza mawaidha kutoka kwa mashehe mbalimbali. Alhamdulillah, leo tulikuwa na Shehe Kundesha, tulikuwa na tunaye Amir Hofu, tulikuwa na Ukhti Ubaida, tulikuwa na Ukhti Fatuma Mdidi. Hawa wote wamekuja kwa ajili ya kukumbushana nini wajibu wetu hasa katika mwezi wa Ramadhani. Lengo la pili la kongamano hili ni kuanza rasmi kuzindua fundraising kwa ajili ya hawa watoto mayatima, kuwapatia chakula katika mwezi wa Ramadhani. Tunayo program maalum inaitwa Iftari Special Program. Hii ni kutafuta chakula, kuanzia kile chakula ambacho tunatafuta kwa ajili ya miezi tofauti tofauti ya kawaida, lakini pia katika chakula katika mwezi wa Ramadhani tumeifanya kwamba ni special program ambayo wachangiaji wengi sana wanachangia, na sisi tunafikisha kwa familia nyingi zaidi kushinda zile familia ambazo tunafikisha katika miezi ya kawaida, ambapo tumeweza kuwaregister mayatima wachache ambao hawa wanapata chakula cha kila mwezi kwa kupitia mpango maalum unaitwa OSM, Orphan Sponsoring Model. Hii model inamfanya kila mtoto yatima kuweza kupata food package ya shilingi 55,000 kwa mwezi kutoka kwa sponsors tofauti tofauti ambao ni individual sponsors. Mtu mmoja labda anaweza akadhamini mtoto mmoja au wawili, wakawa hao wanapata chakula kwa kila mwezi. Kusema kweli, leo hapa tulichofanya tu, hata fundraising yenyewe hatujaanza vizuri, tumetoa tu keki. Tumetoa zawadi ya keki ambayo keki ile imeweza ku raise about 11.5 millions. Kwa hiyo milioni 11 kama na nukta tano imeweza kupatikana katika ile keki ambayo tumeiuza pale asubuhi. Sasa hivi tuna vitu mbalimbali ambavyo vimetoka katika mnada, tumeuza kwa mnada. Tunategemea tutapata pengine zaidi ya hizo. Lakini huu ni mwanzo. Kuna ambao wanachangia katika magrupu ya WhatsApp, kuna ambao wanachangia kwenye account zetu moja kwa moja, kuna ambao wanachangia personal, wanaleta chakula ofisini. Mawasiliano yatapatikana. Ya kwanza kabisa nitoe namba yangu ya simu, mimi ni 0713 300 417. Na kuanzia asubuhi katika uuzaji wa keki nimeweza kupokea karibia 700,000 kupitia hiyo namba. Kwa hiyo kila mtu alikuwa nacho ameweza kuleta, alhamdulillah zimecontribute katika ile.
Kwa jina naitwa Hadija Abdallah Wadi, mimi ni mmoja katika viongozi wa TAQWA na position yangu mimi ni mhamasishaji.
Sikusikie haujawasha.
Ni mhamasishaji ambao watu ambao hawaitambui TAQWA mimi ndio nawatambulisha na kujua na mpaka kujua. Leo tuna kongamano letu kubwa sana tumeliandaa TAQWA. Nia na madhumuni kwanza ni kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyojua tumebakia mwezi mmoja tu, mwezi wa Ramadhani unaanza. Na la pili, tunafungua rasmi mfumo wetu wa kukusanya michango kwa ajili ya futari ya watoto wetu mayatima, na tuna nia ya kuwafikishia familia za mayatima 1500.
Wako walikuwa Pemba karibu familia 700 na wengine Dar es Salaam, Mkuranga, Kisarawe, Muheza, Bagamoyo, naona sehemu hizo. Halafu pia tunapenda tu kuwafahamisha kuwa tunahisi tumewahi, lakini inaweza kuwa tusiwahi. Kwa nini? Mara nyingi michango inachelewa sana kutufikia, kwa hiyo maskini kwa watoto wetu inafika mpaka Ramadhani karibu wa 20 hawapati. Kwa hiyo tumejitahidi mwaka huu kuwafikishia watu ujumbe na mapema sana na kuhamasisha walete michango yao kwa mapema zaidi. Na michango sio pesa tu, michango pia tunapokea hata vyakula, na katika vyakula tunapeki ndani kuna mchele, sukari, unga ngano, unga wa sembe, mafuta, tambi, tende na maharage, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanaojiona kuwa wanaweza kuleta vyakula tunapokea, wenye uwezo wa kipesa pia tunapokea. Pesa mara nyingi huwa tunazituma Pemba. Kule kuna volunteers wetu, tunawapa majina yetu, wanafunga mizigo na pack vizuri. Baadaye sisi TAQWA tunahudhuria pale kwa mujibu wa listi na majina tulionayo na kuwakabidhi mayatima. Kwa hiyo lengo kubwa la kongamano hili kwanza ni kukaribisha mwezi wa Ramadhani, na jambo la pili kufungua rasmi mfuko wetu wa kupokea michango yenu, sadaka zenu wote. Tunachukua dhima TAQWA sisi na tunamwomba Mungu atusaidie kwa uadilifu mkubwa kuzisimamia sadaka hizi na kuwafikishia wale walengwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Leila Abduli, ni mlezi wa mtoto ambaye analelewa na taasisi ya TAQWA Orphanage. Nashukuru mtoto ninayemlea alianza kulelewa toka akiwa na umri wa miaka 10 mpaka sasa hivi amefika form 2. TAQWA Orphanage taasisi ambayo inalea watoto yatima wa majumbani ambao walikuwa ni yatima. Mtoto wangu ninayemlea ni kwamba misaada anayoipata kutoka TAQWA Orphanage ni vyakula ambavyo anapewa kwa mwezi: mchele, maharage, unga wa ngano, unga wa sembe, sukari na mafuta. Na vile vile bado wanapewa misaada kwa ajili ya shule ambayo inatolewa mwisho wa mwaka mwezi wa 12, ambayo ni uniform full chini na juu, jalbabu, soksi, viatu na begi ambayo lina madaftari na kila kitu. Vile vile bado TAQWA wanafanya afya cheki ya watoto inapofika kila Disemba, mtoto kila anaelelewa TAQWA Orphanage. Nashukuru hawakumwacha mtoto ambaye niko naye, ni mtoto yatima ambaye amepoteza wazazi wote wawili, lakini bado TAQWA walimlea toka akiwa na umri mdogo mpaka sasa hivi yuko form 2, bado anaendelea kumlea wao.
Bismillah. Kwa jina naitwa Wema Baraka Kilongola. Ni mkazi wa Tabata Segerea, ni mfanyabiashara na mjasiriamali mdogo ambaye anauza bidhaa za kina mama kama madira, vitenge, kanga na bidhaa ndogo ndogo. Tuko katika shughuli ya TAQWA Orphanage kwa leo ambayo ipo imefanyika Ramada. Tumekuja kwa support wa mama wenzetu na wanawake wenzetu kwa ajili ya kuweza kujua jinsi ya kuweza kuwasaidia watoto yatima. Na hapa nami ni mjasiriamali mdogo mdogo ambao nimeweza kuleta bidhaa zangu tofauti kama unavyoziona hapa. Tuna madira, tuna mitandio, ninauza pia ubuyu unaitwa Kabos, ubuyu kutoka Zanzibar, ubuyu mzuri sana. Nina kanga hizi za kutoka Omani ambazo ni nzuri na ni pana kwa ajili ya kuswalia. Karibuni sana kina mama wenzangu, mtashiriki muweze kuona. Nina stationery pia ambayo iko Tabata Kinyerezi. Tuna sabuni hizi ni nzuri sana kwa ajili ya kina mama katika usoni kutoa mafuta na kadhalika. Tuna vitenge, tuna madira. Kwa hiyo wakina mama wenzangu, hizi ni fursa ndogo ndogo ambazo tunazipata katika kongamano kama hizi za TAQWA. Kwa hiyo kama hii kongamano la kina mama imetupa fursa hii ndogo ambayo tumeweza kuona na bidhaa nyingine ambazo zimewekwa hapa na sisi kujikimu katika maisha. Hivyo nawasihi sana wanawake wenzangu mliokuwa mtaani, wanawake wa Kiislamu, karibuni sana kuhudhuria katika kongamano kama hili, kwa sababu pia linatuhamasisha kuweza kujua tunawasaidiaje watoto yatima waliokuwepo huko mitaani. Na pia na vile ni kwa sababu tunaelekea katika mfungo wa Ramadhani, ni vyema pia kutambua ni jinsi gani mafungu yetu ambayo tumeyapata katika riziki hizi tunaweza kuwasaidia watu ambao wasiokuwa na uwezo na hawa wasio mayatima wasiokuwa na wazazi. Sadaka zetu hizi ndo zinazoenda katika watu kama hao. Hivyo nawasihi sana na nawahamasisha wanawake wenzangu, wanawake, watoto wa kike na watu wenye umri wa kwenye kutambua wakaribie katika kongamano kama hizi zisizo za kukosa. Thawabu zinapatikana huku. Asanteni sana, karibuni sana.
Duka langu liko Tabata Segerea, linaitwa Vitenge Fashion na pia tuna branch iko Kinyerezi.
Mtazamaji wa An-Nur Online TV, bado tupo katika eneo la Lamada ambapo kama unavyoona wajasiriamali mbalimbali wamejitokeza katika kufanya biashara na ili mradi tu kuwasapoti watu ambao mayatima, kwa sababu hata hao wanaofanya kazi hizi mwisho wa siku wanachangia na wanasaidia katika taasisi hii ya TAQWA katika kuwasaidia mayatima. Lakini pembeni yangu hapa ninaye mmoja aliyeshiriki katika kuleta biashara zake na tutazungumza naye mambo mengi ili kujua ni jinsi gani anashiriki na anapata nini katika matamasha kama haya. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina anaitwa Alida, ni mkurugenzi na managing director wa Alida's Bakery Restaurant iliyopo Kinyerezi Mwisho. Kwa leo tumeleta bidhaa zetu za keki na kuonyesha vitu tunavyofanya. Tunashukuru sana TAQWA kwa kutupa fursa hii, na nitoe shukrani zangu za dhati kwa wanawake wenzangu ambao tumejiunga katika siku ya leo kusupport TAQWA, kwa support hii Orphanage Trust ambayo imejitolea. Kwa leo tunaonyesha service zetu tulizozileta. Tunafanya catering, tunafanya keki za maharusi, tunafanya event decoration, tunafanya videography na photography. Kiofisi tupo Kinyerezi Mwisho. Kuna matamasha mengi ambayo nimeshiriki, ila kwa TAQWA hii ni fursa yangu ya kwanza na ambayo nimeipenda na nimeshukuru, na napenda kuhamasisha wanawake wenzangu, zikitokea fursa kama hizi ni za kibiashara, zikitokea fursa hizi za kuwachangia watoto, sisi tukiwa kama wamama na walezi tujitokeze katika riski zetu tunazozipata, tuweze tukatoa chochote kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya walezi wengine ambao wanaotutegemea katika jamii. Karibuni sana Kinyerezi Mwisho. Asanteni.
Mtazamaji wa An-Nur Online TV, matumaini yangu utakuwa umefarijika na umeona vitu vingi kutokea hapa Lamada kwa kupata tu chakula cha roho na uzinduzi huu wa kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao wameandaa taasisi hii ya TAQWA. Lakini pia umepata fursa ya kuona wajasiriamali mbalimbali wakiwa eneo hili wakifanya yao. Mtazamaji tu nikukumbushe kwamba siku ya tarehe 8 wa Tanzania na duniani kote waliazimisha siku ya wanawake duniani, lakini pia tumeona hapa wanawake mbalimbali wakiwa wanachakarika kuona maisha yaende kama yale ambavyo mtu mwenyewe amejipangia. Kikubwa tu unatakiwa ujishughulishe na ili mradi tu mambo yaende sawa. Kushukuru tu kipekee kwa kuangalia na kufuatilia vipindi hivi ama tukio hili kutokea hapa Lamada jijini Dar es Salaam. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutokea hapa An-Nur Online TV. Naitwa Nasra Pembe, asante.